Lakini wazazi walianza kuweka misingi kwamba hatutakuwa na kizazi cha kawaida, tutatengeneza kizazi. Yani ni patano, ni akili ya mwanamke au ni akili ya mwanaume kusema nina watoto, ila misingi ninayowapa ni misingi ya elimu katika mafanikio. Tulizaliwa na wazazi, misingi yao ilikuwa ni dini. Wakitaka kuamini kitu kitokee ni kwenye mizimu au kwenye waganga, ila wako kanisani. Lakini wakitaka jambo litokee hawawezi kwenda kwenye madhabahu wanayoamini, wanaoabudu. Ni bora waende kwa waganga na madhabahu za matambiko, wakaita miungu japo wako kanisani. Misingi imeharibika. Unakuja kuzaliwa mtoto mwenye nyota, unakuja kuzaliwa mtoto mwenye kibali, unakuja kuzaliwa mtoto mwenye hatima kubwa like Samson. Nini kinatokea? Utajaribu kuingia kwenye mahusiano na black, unaingia kwenye ndoa ina black, unaanzisha jambo lina black, ni misingi imeharibika. Iko haja mtoto wa Mungu kuufahamu ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutengeneza misingi iliyoharibiwa. Lakini nikarudi kwa pointi muhimu sana, nikasema kwa kila jambo unaloliona linafanikiwa lina msingi. Unaandaa msingi wa taasisi kwa ukubwa gani? Unaandaa msingi wa ndoa kwa ukubwa gani? Yaani binti uliye hapa hauko kwenye ndoa, lazima uwe na misingi ya ndoa, kwamba nikikutana na somebody, misingi yangu ya ndoa hatatoka mahali hapa, mimi sitatoka hapa, baraka itakayoingia haitatoka, watoto watakaozaliwa watakaa mahali hapa. Lazima uwe na strategy, msingi wa namna ya kuiendesha ndoa katika family. Usipokuwa na hiyo, wewe ni wa kawaida. Na jambo la msingi huwa ni kitu kigumu sana. Nikasema msingi ulioharibika unaweza ukachukua nusu ya maisha ya mtu. Kuna kuharibiwa kwako ni kwa sababu ya misingi, kuna kufanikiwa kwako na kupendeza kwa sababu ya misingi. It's not easy kuvunja msingi ulioharibiwa, maana kuvunja kuna gharama na kujenga kuna gharama. Kuvunja au kutengeneza. Kwa hiyo msingi wa jambo lolote una gharama. Usiogope kuweka msingi. Gharama hiyo ni ya mambo ya rohoni na ina take in the flesh. Yaani huu mwili unalipa gharama kwa sababu ya mambo ya rohoni. Msingi ulioharibika rohoni, mwili unalipa gharama. Kwa sababu Patrick, kuishi kwako ni Kristo, na ili uishi katika Kristo ni lazima uyatende matendo ya Kristo katika damu na nyama. Kuyaishi maisha ya kiroho hatuyaishi tukiwa tumekufa, tunayaishi tukiwa katika huu mwili. Misingi